Naam, ni Isaac Stumela na hii ni Moz Public TV. Make sure tu umesubscribe Moz Public TV uko online. Pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambako ni Instagram, TikTok na kadhalika. Na leo tuko location hapa na Rich Quellow na tutakwenda kupiga naye tu story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Brother, mambo vipi?
Sure.
Inakuaje?
Kama kawaida bro.
Ndio, leo tuko location hapa, labda umetuandalia kitu gani?
Nipo location na shoot wimbo wangu fulani hivi.
Labda unaitwaje?
Wimbo unaitwa Cheo.
Cheo.
Yeah.
Nani huyu unayempa cheo labda?
Nampa cheo. Ni wimbo tu unaweza kumwambia mpenzi wako, hata na unaweza kumpa mpenzi wako cheo, vitu kama hivyo ya.
Oh, hii ni kwa ajili ya wapenzi ambao wanapewa cheo.
Ndio kama hivyo yani, wale wapenzi ambao mmeshibana, yani mmekubaliana, tuseme mnapendana sana, afu umempa cheo kwenye moyo wako, tuseme ni wimbo tu unamburudisha mpenzi wako yani. Yeah.
Tukichukulia kwamba ni msimu wa Valentine Day, labda hii inahusiana na Valentine Day labda kwa hii cheo ambayo unaipana hapa.
Oh, tuseme ndio ni kweli kwa sababu Valentine Day wanasema ni siku ya wapendwa nao. Kwa hiyo wimbo wenyewe ndio hivyo, umetuma message kwa wapendwa nao. Tuseme utatumika vizuri kwa siku ya Valentine Day. Yeah.
Okay, na tutegemee kule Valentine Day utakuwa na nani kati ya wale wawili ambao tunawazoea labda?
Mtamuona tu ambaye nitakuja naye. Lakini siwezi nikasema kwenye TV no. Ila siku hiyo mkikuwepo mtaniona mtu ambaye nitaibuka naye. Yeah.
Watu walifikiri labda utakuja na wote wawili. Kwa upande wako labda unafikiriaje?
Inategemeana, ni maamuzi yangu sasa mimi. Ni maamuzi yangu sasa mimi. Naweza nikaja na wote au naweza nikaja na mmoja, vitu kama hivyo.
Tunategemea kwamba bi mkubwa labda mambo ya sanaa hajihusishi sana. Kwa upande wetu sisi tulikuwa tunafikiri ni Huba tu ndo anakuja. Kwa upande wako wewe unaonaje labda?
Kweli bi mkubwa ajishughulishi sana mambo ya sanaa, mwenyewe ni mtu wa nyumbani, vitu kama hivyo. Na labda Huba, kwa sababu Huba nimemkuta na mwenyewe ni msanii. Kwa hiyo tuseme Huba haya mambo ya sanaa mwenyewe ndio yupo kwenye mambo ya sanaa. Lakini japokuwa ana kwenye mambo ya sanaa mwenyewe bi mkubwa, ndo kusema eti siwezi nikaja naye, hapana. Ya, naweza nikaja naye, naweza nikaja na Huba, wote naweza nikaja nao, yote nategemeana. Kwa hiyo mkikuwepo siku hiyo ndio mtajua nitatoka na nani. Yeah.
Na hapa leo tuko kuona location na Huba amehusika kama video vixen. Kwa upande wako labda ulimlipa shilingi ngapi?
Hamna, siwezi nikamlipa, sikumlipa chochote kile. Yeah.
Na kwa upande wako wewe hapa location labda kipi kilikufurahisha kutoka kwa Huba labda kwa uvixen wake aliyokufanya leo?
Alinifurahisha kwanza, tuseme alikuwa na enjoy. Yaani alijisikia furaha, yani alifanya kazi na moyo mmoja.
Watu wanasema sana Huba amekusogelea sana na ni moja kati ya kitu ambacho hapo nyuma kilitrend kwamba Huba ametoka True Music. Hii ilikuwa ni kwa ajili mmekuwa naye karibu ama vipi?
Hiyo issue ya mwenyewe kutoka True Music sijaifahamu, nasikia sikia tu, lakini hayo mambo siyafuatilii sana.
Na hapa nyuma kidogo kuna nyimbo zilitoka True Music lakini Huba hakuhusika kuweka sauti mle ndani. Labda wewe ndio ulimkataza ama vipi?
Sio kila nyimbo ambayo mwanamke anaweza kaimba. Huenda hizo nyimbo tuseme, huenda hizo nyimbo zilikuwa zitaki mwanamke kuimba mle, ndio maana wakumshirikisha na mwenyewe aimbe.
Ya kikawaida tunajua Rich Quellow ana management na sasa hivi ni mme wa Huba. Labda hichi kitu kitakuja kutokea labda mkaanzisha lebo pamoja na Huba.
Inategemeana, lakini sijafikiria kitu kama hicho.
Na kwa upande wako sasa wewe kwa haraka haraka labda Huba akisema achane na True Music uko tayari kumvuta kwa upande wako?
Haya ni mambo mengine sasa, lakini sijafikiria kitu kama hicho sasa hivi. Ila ni mambo mengine, maana siwezi nikamwachililia, lazima nimshike mkono.
Ni kitu gani ambacho labda Director Sebastian leo ambapo tulikuwa location alikufurahisha labda?
Director Sebastian waga ananifurahisha tu siku zote, maana ni mtu wangu wa karibu sana. Yaani hatujawahi kuingia location tukakwazana vitu kama hivyo. Yaani location waga ni utamu, tunatamani tuendelee kushoot tu. Yeah.
Na ni neno gani ambalo manager wako alikuambia baada ya kusikia kwamba umempa mimba au umempa ujauzito Huba?
Hey, wenyewe walisupport tu, walichukulia kawaida tu. Walichukulia kawaida tu, wakasupport, sio watafanyaje na ameshatokea. Yakawa ndo hivyo.
Labda wakukwambia mvute huku nini tuanze kazi na nini?
Hamna, hawajaniambia kitu kama hicho.
Na Rich Quellow mwaka huu labda tutegemee nini kutoka kwako labda?
Mtegemee kinachofuatia, yani baada ya wimbo kutakuja mambo makubwa sana ambayo yatashangaza watu. Wenyewe yani wawe tayari tu kupokea vitu ambavyo vinakuja soon.
Ya, na kuna tetesi kwamba kapo yako wewe na Huba muendani, kitu kama hicho uliwahi kukisikia?
Nimeshakisikia, nilikisikia.
Ulikichukuliaje wewe labda kwa upande wako na una lipi la kujibu labda?
Nilichukulia simple, lakini mimi siwezi nikajibu. Yeye ni hakujibiana na mwanamke mwenzake. Lakini nilimtumia tu message ya wimbo. Ndio maana nimetoa ngoma ya Chie. Baadaye hapo nikamchukua nani yeye Huba mwenyewe nikamshirikisha kama video vixen. Kwa hiyo nimemtumia tu message ya wimbo, lakini mimi siwezi nikajibiana naye. Si unajua yule ni mwanamke bro. Yeah.
Na labda kwa upande wako sasa wewe kwa management za hapa nyumbani, kipi ambacho labda wanakukera? Labda unajua hapa nyumbani kuna management nyingi, lakini kuna vitu wanakera sana. Kwa upande wako nini kinakukera labda?
Mimi sijawahi kukereka kwa upande wa management, maana management, yani management zangu, tuseme management yangu ambayo imenishikililia. Waga simple sana. Nikihitaji kitu muda wote waga wananipa. Kwa sidhani kama kushaga tokea ile mbinde mbinde yote ile na management yangu. Yeah.
Vizuri sana, labda una neno gani tu la kuambia mashabiki kwa muda huu?
Oh, maneno ameshanishia. Tuseme mchoko wa kazi bro. Lakini niwaambie tu waendelee kusupport vijana wetu, waendelee kutusupport, watuunge mkono.
Okay, vizuri sana. Niseme asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac, Moz Public TV. Asante.